Habari ya hivi Geita iko Mwanza, iko wapi? Iko Geita ni mkoa. Zamani ilikuwa ni Mwanza. Imefika saa ngapi bwana? Jana. Wewe mnafahamiana kumbe? Mkajua wote mtoka Geita. Basi wasalimie wa jamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Aisee, nimefurahi sana kuwepo katika madhabahu hii ya Mamre. Nimeshakuja mara kadhaa hapa, lakini yani kila nikirudi nyumbani kwenye biashara yangu huwa na tabia ya kupiga nyimbo za chifu. Nikawa napiga napiga napiga, kama siamini amini vile, naona wateja wanakuja, wateja wanakuja. Hivi ni kweli wateja wanakuja sababu ya nyimbo? Nikawa sielewi. Siku moja nikashangaa sana, ndio nasema na nani, imani yangu ikakua zaidi. Kuna mtu mmoja, ni mtu mzima kabisa, hata chifu hamfahamu kabisa yani. Anasikia tu mzee wa upako lakini hamjui, yani hatui, yani hajui chochote. Akaja akaniambia kitu, akaniambia ila we Frank, hizi nyimbo zako hizi zina kitu. Nikashtuka. Sasa huyu jamaa, mimi napiga nyimbo zangu kwa imani yangu yani, lakini anakuja kuniambia hizi nyimbo zako hizi zina kitu. Hapo sasa nikaendelea sasa nikanua na redio. Nikanua sabufa. Nikaagiza sabufa ya Bluetooth ile ambayo na charge na nayo nyumbani, narudi nayo, nikaanza kupiga. Yule jamaa alikuwa ananiambia kuhusu nyimbo, akaniambia umenunua mpaka sabufa. Basi sasa siku moja, ilikuwa juzi, nilikuwa nimepata msiba huko kwetu maeneo ya Chato, nilikuwa nimefunga duka, sikuwepo. Yaani nisipokuwepo yani wanakosa raha yani. Nikapigiwa simu. Kuna jirani yangu pale, kuna duka la ndugu yangu jirani na yule mzee naye, wakanipigia simu, wakaniambia Frank, hebu piga nyimbo, tutumie nyimbo tupige tuuze. Nyimbo tu, nyimbo tu, nyimbo tu. Basi mimi nikawa nacheka tu, wanafanya kama utani lakini sio utani, kuna kitu walikiona. Maana mimi nilikifanya kwa imani ya ndani kabisa, lakini mtu baki hajui chochote kuhusu chifu, hajui chochote kuhusu Mamre, akawa anasema hivyo, nikashangaa sana, nikazidi kukaza. Mtu wa Frank,